Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukajifunza neno la Mungu hii asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Kama una kalamu, kama mwanafunzi wa Yesu Kristo, unaweza kuandika hivi kichwa cha somo letu la leo. Unaweza kuandika kuondoa madhabahu zinazoniendesha. Kuondoa madhabahu zinazoniendesha. Kwa sababu wewe umemkiri Kristo, umeamini kwamba yeye ndio anatakiwa kuendesha. Ndio maana hilo somo limekaa kwa namna hiyo, kwamba kuondoa madhabahu ile inayokuwa inakuendesha kinyume na kile ulichokiamini. Bwana Yesu asifiwe. Najua unafahamu kitu kinaitwa madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo unaweza kupata maelekezo, unaweza kwenda kutoa sadaka, unaweza kwenda kupata chakula cha kiroho. Hiyo ndiyo inaitwa madhabahu, na inaweza kuwa ni ndani ya wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Au unaishika wewe mwenyewe, yani inakuwa ndani yako, na hivyo ndio vitu vinavyokuendesha, yani maisha yako yote unayoenenda katika roho yanaendeshwa na hiyo, kwa sababu ujue kwamba roho inazaa mambo katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna jambo la mwili linatokea kwanza, lazima limetokea wapi? Rohoni. Haleluya, haleluya. Kwa vile kila mtu ameumbiwa kuabudu, kila mtu. Mtu asije akakwambia mimi nimekaa tu, hamna. Mungu aliumba kila mwanadamu au anafanyaje? Au anaabudu. Yaani roho yake kuna sehemu inapata chakula. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo ilipokaa hiyo madhabahu. Hapo ndipo zinapofanyika ibada. Kwa hiyo kichwa kimekaa hivyo cha hili somo la leo, kwa sababu wewe na mimi tumefanyaje? Tumeamini Kristo. Kwa hiyo lazima tuwe na madhabahu hii moja ya huyo nani? Kristo. Tusiwe na madhabahu tofauti tofauti ambazo tunaziendea, ambazo hizo zina miungu mingine. Haleluya. Kwa hiyo kama nilivyosema, kila mtu ameumbiwa kuabudu kwenye madhabahu fulani. Hata kabla yani baada tu ya kuzaliwa, kulingana na wazazi wako walivyokuwa naenenda, ulipelekwa huko na wewe kwenye hiyo Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndio wanaona inafaa, kwa sababu si wameikubali. Haleluya. Na usije ukadhani walikuwa wanaona ni vibaya, kwa sababu wenyewe walikuwa wanaona ni vizuri. Haleluya. Japo hiyo madhabahu inaweza ikawa na madhara juu ya maisha yao au kuikubali kwao. Nimesema kila mtu ameumbiwa kuabudu kwenye madhabahu, maana mtu ni nini? Ni roho. Kwa hiyo lazima kuna sehemu inatakiwa iwe inapata chakula.
Roho haili ugali, haili wali, haili mandazi, haili vyovyote tunavyojua vinaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Inakula maelekezo au neno fulani ambalo ndio linalifanya ile iweze kustawi. Naeleweka? Haleluya. Kwa hiyo huko ndio anakofundishwa, huko ndio anapewa maelekezo mbalimbali, na ndio maana unaona mtu akiona paka labda amelia vibaya, sijui amekutana labda na ajali, anaenda na nyoa nywele. Mshawahi kuona hicho kitu? Au ameugua sana, baada ya kuugua ananyoa nini? Au amefiwa, anafanyaje? Ananyoa. Yale ni maelekezo ya madhabahu fulani katika roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Au wengine bado mnafanya? Biblia imekataa. Mungu yani amekataa. Kwa hiyo kwa sababu sisi tumeamini, tumemwamini Kristo, tumeamini kwamba yeye ndio kila kitu, ndio Mungu anayestahili kuabudiwa. Kwa sababu kwa vile tunaona hiyo ndio madhabahu ambayo inaweza ikatupa chakula kinachofaa, lazima tuache madhabahu nyingine, maana madhabahu zingine zinaabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu tunayemwendea sisi ana wivu. Labda tuanzie hapo, kitabu cha Kutoka sura ya 20. Kitabu cha Kutoka sura ya 20. Kutoka sura ya 20 tuanzie ule mstari wa kwanza, taendelea labda mpaka wa tano au wa sita, lakini hasa wa kwanza hadi wa huo. Anasema hivi unaweza kuandika mpaka wa sita. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ameweka ule msingi wa vitu vya mtu anayemwendea Mungu au anafanyaje, kwamba yeye ni Mungu, yeye ndiye aliyekutoa kwenye uharibifu, kwenye dhambi, kwenye huko Misri, ndio maana amekuita. Kwa hiyo usiwe na miungu kwa sababu ukiwa na miungu ile utaanza kuisujudia, utaanza kuziendea zile madhabahu zake. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ndio maana amesema hapo mahali hapo mbele mstari wa 4 kwamba usijifanyie ukaanza kusema hiki ni Mungu, hiki ni Mungu, hiki ni nini, yaani ndio unaviweka nyumbani kwako wapi. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia kwenye nyumba ya mtu, yaani unakuta yaani mavitu yamewekwa, yamebandikwa, mengine sijui na manini gani, yaani ndio huyu Yesu, huyu sijui nani, sijui kama wanasoma hilo neno hata sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Inaeleweka? Usijifanyie kitu chochote unachofananisha na nani. Naeleweka eti?
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Si Mungu yuko juu mbinguni, ndio tunavyoamini. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia, ukavisujudia na kuvitumikia. Yaani ukavifanya hivyo ndio nani? Ndio Mungu. Mungu ana nini? Ana wivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tuende kwenye Mungu huyo huyo Mungu mwenye wivu aliyekataa hayo yote. Sisi, mimi na wewe tunatakiwa tuende kwa huyo. Mwingine atajiuliza, sasa mimi mbona nimesema nimeokoka, kwa nini sasa hiyo miungu naipata wapi kwa sasa? Haleluya! Kwa hiyo ukiwa umeokoka kweli, umeokoka, kuna mambo mbalimbali ambayo unaweza ukashirikishwa na watu wenye miungu mingine, na hata hawahitaji kwamba huyu ndio Mungu, lakini kuyafanya tu, maana yake tayari umeshafanyaje? Kumbuka, tunaenda kwa kutenda. Imani bila matendo haina maana yoyote, na ndio maana hata unapoenda kwa mganga hawezi kusema mimi nafanya mambo ya shetani hata siku moja. Haleluya! Umewahi kumsikia mganga anasema mimi ni shetani? Hamna hicho kitu. Au kuna mtu ambaye kuona? Kuna mmoja alikuwa anashuhudia anasema, na mimi alinivamia tu haya mapepo, mashetani amenivamia. Kwa hiyo hakuyataka, ndiye anayafanyia kazi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndiye ametengeneza ile, ndio utaona sasa anaanza kutekeleza, anatengeneza vile vinini vinaitwa vile, haya vile wanatengeneza vingi tu kwa waganga vile, hata ukipita hapo wapo. Sasa yale masamba ni nini? Ndio yanakaa, yani mapepo yale yanakaa kwenye vile, alafu anamdharau huyo Mungu wao eti, yaani unamweka tu polini huko, alafu unamjengea kajitu, wewe umekaa kwenye bati. Huo ndio uongo wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekaa vizuri kwenye kajumba, alafu umeweka lile Mungu umeliweka kwenye kajumba ka ovyo ovyo kame. Haleluya. Sasa kutenda vile ndio madhabahu anatengeneza. Asipofanya vile hakuna matokeo kwenye kazi ile anayoifanya. Na mwingine unakuta anafagilia. Haleluya. Yaani kuna vinjia kabisa vya kuendea kwenye ile madhabahu anayoiabudu, anayotolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa na Mungu, ukiwa umeokoka, lazima uondoke kwenye hizo. Tutashirikishwa kwa sababu sisi tumetoka kwenye kona wazazi na jamii yenye kuabudu hivyo. Haleluya. Hata kama mlikuwa mnaenda kanisani, lakini unakuta mambo mnayofanya sio kabisa. Niliwahi kushuhudia hapa mimi mwenyewe, baba yangu alikuwa katekista, huyo huyo, umeelewa? Kiongozi katekista alikuwa, lakini anachukua dawa, tunaenda polini kwenye mima mahindi, tunaogeshwa zile dawa za majani. Ile ndio madhabahu tunaiendea kule, tunaenda tu uongo. Hata akisimama kule kwenye huko kwenye Amen. Hata akisimama huko kwenye dini akianza kusema ile inakuwa sio kweli, kwa sababu kitu anachokiendea sio, yaani anachokitendea kazi sio yale maelekezo ya yale anayoelekeza Mungu, anatenda mengine kule, ndiye anakuwa yuko hai. Si imani bila matendo imefanyaje? Imekufa. Kwa hiyo hiyo imani yake kwamba Yesu yupo anafanya nini haina maana yoyote, kwa sababu anayoyafanyia ni ya kule. Hivi naeleweka? Hata mtu yeyote akwambia mimi nimeokoka nampenda Yesu, maana amechukua kadawa ka mzizi, sijui amefanyaje, sio kweli, sio kweli, kwa sababu anatenda kingine. Kwani Yesu aliagiza achukue yale?
Sio. Kwa hiyo madhabahu anayoiendea ni nyingine, hata kama anasema anampenda nani. Nilisema sijui Ijumaa eti Bwana Yesu asifiwe, wale waliokuwa Ijumaa. Kumpenda Mungu inaonyesha yale matendo, zile amri zako unaziendea, ndio madhabahu. Haleluya! Ndio madhabahu unayoiendea na kutekeleza maagizo. Umeambiwa na rafiki, umeambiwa na nani, unaendea ile ndio inakuongoza ile. Hata ukisema Yesu ni Bwana sijui nini, kama unayoyatenda ni tofauti, huwezi kumuona nani? Mungu. Kwa hiyo ukiokoka lazima kuondoa hizo madhabahu ili umuone Mungu. Lazima Mungu aone hapo pako tu free kwa ajili yake. Tusome kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 6. Na Mungu ili amtumie mtu yeyote lazima asiwe na madhabahu mengine, asiwe na miungu mingine anayoiadhimisha. Mstari wa 25 mpaka 32. Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 25 mpaka 32. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari ule wa 25 hadi 32. Mungu hawezi kukutumia mara uende sijui kwenye kipaimara, mende kwenye kibatizo cha watoto wa hivi ambao hata hawajaamini. Biblia inasema akiamini na mtu paka afanyeje? Aamini ndiye anafanyaje? Ndio anabatizwa. Ndio Mungu ndiye anavyosema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukienda kwenye ile madhabahu vile wanavyofanya vile, tayari na wewe umeshafungamanishwa. Yaani ile miungu ya ile inayokubali hivyo, wewe umeshakuona ni mmoja wao. Umeenda kwenye yale matengeneza makaburi, sijui zile zote ni madhabahu, ujue sijui unajengelea sijui ni madhabahu. Na ndio maana ulitoa mfano, ulienda uliona mtu mmoja ameenda kwenye makaburi, ni madhabahu ile kwake. Sasa na wewe ndio umetoa simenti, ndio ili watu wafanyeje? Waende wakaabudu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Uko kwenye ile madhabahu inakutambua vizuri kwamba unafanya haya mambo. Yaani wewe ni mmoja wa watu wanaotenda yale ile ibada iweze kufanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Niliwashuhudia mtu mmoja, wengi hapa hawajatembea sana. Mbarika, nani amefika Mbarika? Mbarika, ukitoka Mbarika kuna kijiji kinafuata kinaitwa Igenge. Sasa nyuma kuna kijiji kinaitwa Rutaletale, nyuma yake kuna kijiji kinaitwa Ngaya. Huyo mpendwa alikuwa yuko Ngaya. Sehemu moja kule ziwani kunaitwa Nyabusalu, kule ziwani chini kule kuna kazi ya Mungu kule. Yule mpendwa kwao kabisa ni Igenge. Akaamua kwenda Igenge, sijui shetani gani alimuingia kwamba hivi wazazi wangu wanazikia kule, naona kume manyasi mengi na nini, niende nikafanyaje? Nikapalili. Haleluya. Sijui nini kilimpata na hakumwambia mtu yoyote. Sasa ni wazo limekuja, yaani shetani haangalii. Akaenda akachukua jembe lake akaenda kule Igenge na baskeli yake. Unajua unapita vijiji hivi, unapita Utaletale, unapita Mbarika, ndio unafika. Unapita vijiji viwili kwa mguu, unaweza ukachelewa kidogo, kwa hiyo inabidi utembee kwa baskeli. Akaenda na baskeli, sijui ilikuwa Jumamosi, akakwetua akakwetua akamaliza na akarudi nyumbani. Jumapili hivi tunasifu Yesu ni Bwana, haleluya. Pepo hizi hapa tena, mtu mkubwa mtu kanisani haleluya, kuja kukemea, tulikuwa hatumjui, alikuja Jumamosi kule, haleluya.
Tulikuwa hata hatumjui kabisa kwamba yupo na yeye. Jumamosi alikuja bwana. Hey, ndio kujua sasa. Kemea pepo, toka toka. Ndio akaanza kusimulia nini kilichotokea. Aliona hakuna shida yoyote, aenda kakwetue. Kumbe pale kuna watu wanaabudu, ni madhabahu. Kwa hiyo kuna nguvu fulani inayotenda kazi. Kwa hiyo na yeye ni mmoja wa washiriki wanapoona pale pa maana. Kwa hiyo zile pepo zikatembea naye. Haleluya! Wewe unaenda huko, mtu mpagani sijui nani, unaenda kwenye madhabahu zisizofaa, zitakuharibu. Tusome hiyo Waamuzi one. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 hadi 32. Wewe unaweza ukasoma kuanzia huko nyuma ukaona nini kili, lakini Mungu amekusudia hiki tujifunze. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikatekate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema, Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali au mtamwokoa ninyi? Yeye atakayemtetea na uwawe hivi asubuhi. Kama yeye ni Mungu, na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Basi akamwita Yerubaali siku hiyo akisema, Baali na atete naye kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu ameibomoa madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu anatakiwa aende kwa Mungu, lakini kuna madhabahu anazoziendea, kwa hiyo anatakiwa kula atolewe. Bwana Yesu asifiwe. Atoleweje? Lazima aharibu ile madhabahu ya Mungu mwingine, ili Mungu sasa aende akamtumia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kilichotokea. Mpaka madhabahu ile iondolewe kwako, ndio utaweza kuwa na nafasi ya kumtumikia nani? Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yale maelekezo aliyokuwa nayo, si unaona wanashela, wamejengelea, wamefanyaje, kuna vitu wanatakiwa wanafanya. Na yule Baali sasa watu sasa wanaomwabudu wamechukia. Na ndugu yangu, ukiona umeokoka halafu bado unapatana na watu ambao hawamjui Mungu, Yaani mko tu happy. Eti happy eti. Mko tu na yani hata mko nao, yani mambo yote mnashirikiana. Ujue wewe uko tu kwenye madhabahu yao. Ukiondoka tu lazima ziinuke hizo, kama alivyoinuka au Baali walivyoinuka, kwamba mlete huyo mwana wako wewe Yoashi, huyu Gideoni ndiye amefanya haya majitu. Na yule mzee sijui nani alimpa huo ujasiri. Haleluya! Kwa sababu na yeye alikuwa hana Mungu. Nani alimpa ujasiri kwamba sasa nyinyi mbona mnasumbuka sana? Si huyu ni Mungu. Nani Mungu nyinyi ndio mtetee? Si ajitetee mwenyewe sasa. Haleluya. Walishindwa kwa hiyo sentensi kwamba si huyo mmesema ni Mungu, si amekatwa katwa. Mtetee sasa, ajitetee mwenyewe, si ni Mungu mmeshasema. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe usije ukasema una Mungu wakati bado miungu ile ya babu na babu, ndugu na jamaa wanaita kwenye mashigona, wewe umo. Nimesema hapa sijui kujengelea kaburi, sijui kwenda kufagia, sijui kwenye 40, sijui kwenye nini. Ujue kuna changamoto kwako, kwa maana Mungu hayo amekataa. Kwa hiyo hiyo ni madhabahu nyingine, ni miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo watu wengine kweli wanaiona wenyewe ni miungu, lakini Mungu aliye hai, Mungu mmoja tuliyesoma hapo kwenye Kutoka 20, anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, hawezi kuchanganywa na miungu yoyote. Ndio maana anasema iondoe hiyo miungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekuja hapa neno lingine hili. Bwana Yesu asifiwe. Iko kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 35. Sura ya 35, kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 35. Unaweza kusoma hiyo sura yote pale ambapo Yakobo alikuwa anaondoka kutoka kwa mjomba wake Labani aliyekuwa na miungu, lakini mke wake mmojawapo anaitwa nani? Raheli. Aliiba ile miungu ya nani? Ya baba yake, vile vinyago anavyovitumia kuabudu. Nataka tusome yote, lakini utaenda kusoma. Haleluya. Akaanza kwenda nayo. Sasa Yakobo alipotaka kumwabudu Mungu akasema leteni miungu yote mlionayo, ziwe pete, ziwe nini, vitu vyote ambavyo mlikuwa mnaabudia kule kwa miungu ya baba zenu, leteni hapa ili tumwabudu Mungu aliye hai, kwa sababu wakienda na hiyo hawatamuona Mungu. Si kuna miungu mingine katikati yao? Haleluya! Yaani kuna uovu katikati yao. Kwa hiyo yule anayeabudiwa sasa anakuwa sio nani? Sio Mungu, kwa sababu yeye amesema ni wawivu, hawezi kuchanganywa. Ona wewe unavyojichanganya. Haleluya! Ona unavyojichanganya, mara useme Mungu, mara hivi, mara yaani wakisema hivi ndugu jamaa na marafiki, umegeukia huko, wakisema hivi umegeukia huko, wakifanya hivyo na wewe ndio unayoyafanya. Lazima tuondoke kwenye hiyo madhabahu. Hata baba na mama walikuelekeza mambo fulani kinyume na Mungu. Sasa hivi unapojifunza neno lazima ukatae, ukatae, ukane. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni imani, na hiyo unayoiendea, kwa sababu bado unatekeleza yale maagizo, unakuwa kwenye ile. Iliwapa mfano mmoja, hatujaambiwa kitu chochote. Unajua miungu ile ina nguvu sana, hata hujaelekezwa unaanza kuitekeleza. Walikuwa wazazi wakivuna mahindi Kwa sababu tulikuwa wanapata sana mahindi. Wakirundika wanachukua majani fulani wanaweka juu ya lile lundo la mahindi. Na wewe kwa sababu unaona, na wakati mwingine wanakutuma, unashiriki, unachukua na wewe unaweka. Ukiwa na ya kwako ukiendelea kukua, unaanza na wewe ukiwa na mahindi yako unachukua lile jani unaweka pale juu ya nini? Ya mahindi. Haleluya. Kwa hiyo hata kuna vitu unaweza kuwa uliambiwa, ulifundishwa au ulikuwa unaviona vinatekelezwa na wewe unaanza kuvifanya, kumbe ile ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kushuhudia hapa, ilikuwa wale wazee wale wakitaka kuchimba kaburi, anaitwa mzee mmoja, anashika ile jembe la kuchimbia kaburi. Unajua analishikaje? Kule kwenye jembe anakushika huku mbele, alafu mpini unaingizwa hapo katikati. Akichimba hivi anageuka na nyuma, anachimba hivyo hivyo akiwa ameupitisha hivi. Ndio mnaanza kuchimba nini? Madhabahu. Ile ni ibada inakuwa inafanyika pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona hata vijana mkitumwa tu kwenda kuchimba mnafanya vile vile. Vile vile mnauliza na nani amewahi kwenda kuchimba kaburi? Hapo hapo wa mama. Kichwa kitakuwa wapi? Hawasemi. Wewe kichwa kiangalia huku kiangalia, kwani kuna athari gani? Ile ni nguvu fulani inatenda kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio inavyokuwa. Na kuna watu wengine wale ambao ndio yani ile nguvu imekaa vizuri ndani yao, wanakuwa na ujasiri kuchimba kaburi. Naona yani hataka hata kupokelewa, anachimba kwa nguvu lundo kubwa mle ndani. Yaani mkienda wa kutoa mtakuwa wengi kuliko yule aliyefanyaje, aliyechimba. Ana nguvu ya kutosha. Wale ndio viongozi sasa katika ile madhabahu, hata kama hajachaguliwa na mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema msio mnaenda kuchimba makaburi. Haleluya. Hilo jue kuna ibada inaweza kuwa inafanyika. Hata mimi naenda sema sasa hivi nimekuwa mtu mzima kidogo, na mimi nakuwa kwenye kundi la watu ambao hawaendi, lakini nikiwa kijana nilikuwa naenda na tunachimba, lakini nilikuwa naona vitu vinavyofanyika mpaka nilipookoka kweli hii sio hii ni mambo fulani tuliopewa na wazazi kwa ajili ya kuabudu kwa miungu ile ambayo wenyewe walikuwa wanaifanyaje, wanaiabudu. Kwa hiyo zile ni madhabahu zao, na wakikosea wanaona kama wanapata madhara na vitu vingi sana vya kuvutia. Kuna eneo kule walikuwa na yani kabisa ndio sehemu ya kufanyia, kila mwaka wanaenda kufanya ibada huko Mbeya, lina miti miti na watu wameaminishwa kwamba kuna watu wapo mle wamegeuka nyoka, na unapoingia ili using'atwe na wale nyoka au usikutwe na madhara yoyote, kwa sababu kukuwa na njia pia lazima upige hodi na kusalimia eti una yani kama unaingia kwenye mji ni ibada, yani kufanya vile tu umefanya nini? Yani si umetii hivi, naelewa eti umekubali kile kitu kipo, ndio maana unaenda unapiga hodi. Ni msituni tu, nasema hodi, hamna hata anayeitikia, ila una mapepo yale yanajua wewe umefanyaje, umetimiza. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kuna vitu hapo unakuwa unatimiza. Ndugu yako ameshakwambia uchangie kwenye ifogongo umo mle kwenye ifogongo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Umo mle, sijui kwenda kupalilia makaburi, sijui kwenye kipa, hata harusi za watu ambao hawajaokoka, ile ibada ile ni madhabahu nyingine. Si ataenda na pombe, si ataenda na vitu vyote vinavyohusu. Bwana Yesu asifiwe, vinavyohusu ile ibada ya harusi kwa watu ambao hawamjui Mungu, maana yake wataleta miungu yao ndio itafanya kazi. Umezijua? Ngoja nikumbushe mchungaji, kuna madude fulani yako mapolini Mtu sio akitafuna, sio akifanyaje, macho yanakuwa analembua lembua hivi. Nani ameifanya hivyo? Haleluya. Mnajifanya kama sio. Yaani sasa bibi harusi kwa hiyo atakuwa macho yaani yanakuwa ya hamjui. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Tulikuwa na mpendwa mmoja sehemu fulani kanisani. Yule mpendwa kwa sababu hajatoka akawa yanaitwaje mwanangu, huyajui? Hujawahi wewe? Nani anayajua? Sijasema kwamba kuyajua ni kitu kipya kabisa nachoongea. Tulikuja kujua baadaye, mimi nikiwa mzee wa kanisa. Amechuma hayo madude, amemwekea bibi harusi. Bibi harusi analembua. Analembua macho, sijui amemfanyaje. Yaani kwa kweli ni madhabahu ile. Hey, huyu bibi harusi amekuwaje? Kumbe bwana na yule wale wasaidizi, najua wanaitwaje wale wanawasaidia saidia. Yaani kumbe kuna kitu amefanya. Sitamsema kwa sababu mtakuwa mnamfahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye ndio tukaambiwa alifanyaga hivyo. Wewe umeokoka kweli? Wewe mambo gani hayo umefanya sasa? Sasa harusi imeshaisha. Si alilembua wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ni madhabahu kamili. Kwa hiyo yale ameyashika ndio toka zamani wazazi na mabibi walikuwa wanafanya. Kuna majani fulani yanamfanya mtu anakuwa macho, yani akiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui na hivi mchungaji ukumbuki majina. Mchungaji alikuwa mwinjilisti huyu, si unamjua mambo yake. Kwani alirudia kanisani yule mtu. Wewe mpagani, alimwambia wewe mpagani kabisa. Mambo gani hayo umefanya? Haleluya. Yaani alimjia, yani Mungu tu neema. Yaani amechukua vitu ambavyo wazazi na mababu walikuwa wanafanya kwa wanawali. Ndio na yeye amevileta wapi? Kanisani. Bado hajaondoa. Kama wewe hivi ulikuwa unapenda sana labda, si unajua anapika vizuri kule kwenye paimara, ubatizo wa watoto. Toka zamani umekuwa ukifanyaje? Si unajua mambo ya hivi na yenyewe yanavutia. Lakini sasa umeokoka, ile umeshajua kwamba hii sio Mungu, hivi hivi sio. Hii kuna Mungu mwingine tunayemwendea, maana amekataa, ameagiza kwamba tusifanye hivyo, kwa nini tunafanya hivi? Kwa hiyo hii ni ibada ambayo haifai. Bwana Yesu asifiwe. Ile wanapeleka maiti kanisani sijui nini, yaani kuna vitu ni ibada ile, sio? Kuna vitu yani vinafanyika ni ustaarabu fulani, lakini unajua huo ustaarabu pia unaleta watu kupotezana na nani? Ndio maana Gideoni aliambiwa ikate madhabahu ile, yaani aondoke kwenye ule mfumo wa watu wale wa baba zake na babu zake. Na ndio maana alipofanya kile kitendo walichukia, wakataka fanyeje? Au wao. Na wewe lazima utengwe, kwa sababu kumbuka, hamwezi kwenda pamoja. Kama umeshampokea Yesu na shika yale maagizo ya Mungu, hamwezi kwenda pamoja hata iweje. Lazima wakukatae kuanzia huko rohoni. Ndio maana yule niliyetoa ushuhuda alikataliwa, yaani alikuwa hayupo kwenye orodha ya watu walioko katika ule ukoo kule wanakozikia, lakini alipoenda yeye mwenyewe, kumbe huyu tulikuwa hatujamuona. Na yale mapepo ndio aliposema tulikuwa hatumjui kabisa, yaani ndio tumemjua sasa. Alikuja kule akafanya usafi. Tunajua pepo sasa na mambo yake. Haleluya. Kabisa alikuja, tulikuwa hatumjui sisi.
Unapotakiwa umeokoka, ukiwa umeokoka unatakiwa utengwe. Hapa Gideoni alikuwa anatengwa ili aweze kuwa wa Mungu, awe kwenye ukoo wa nani? Wa Mungu, ili aende sawasawa na maagizo ya Mungu. Ndio Mungu anaanza kuonekana kwa huyo mtu. Hata huduma, hata kitu anachofanya kwa Mungu kinakuwa na kibali, kwa sababu hana miungu mingine. Ameondoa ile madhabahu, ameondoa zile kazi zote za giza za watu wa kale, za mababu na mabibi. Zingine alikuwa anaziangalia, zingine kwa kuona, zingine kwa kufundishwa, zingine za kuelekezwa, yaani anashirikishwa zingine. Kwa hiyo zote hizo zilikuwa ni za kumpoteza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wako kanisani, lakini wanaweza siwe na Mungu, kwa sababu hata anaweza kawa anahubiri kabisa, lakini kama anatembea na yale maagizo, vitu mbalimbali vya bibi na babu anatembea navyo, kwa sababu Mungu, wewe si umeamini katika Mungu huyu, lazima utembee na hayo maagizo. Ndio maana hapa anasema ondoa miungu mingine, kwa sababu Mungu anajua kwamba kuna miungu uliyokuwa unafuata. Mungu anaitwa Baali. Aliwahi kuwaonyesha watu fulani kitabu cha Nehemia. Tusome kitabu kile cha Nehemia. Mwanzo hiyo utasoma hiyo 35, kasome 35 mstari wa kwanza hadi wa 8. Angalia na kitabu cha Nehemia. Nehemia sura ya 4. Nehemia sura sio Nehemia. Nikipata nitawaambia. Iko hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio Nehemia sura ya 4, unaweza ukaacha hiyo. Mungu anapokuwa pamoja na watu, miungu mingine lazima ikimbie, lazima ionyeshe yenyewe ni midhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni Mungu mkundi aliyeumba viumbe vyote, hata wao wanaochonga, wanaofanyaje, yote hiyo ni kwa sababu Mungu amewafanya wako wazima. Shetani tu ndiye anawatumia kufanya mambo yasiyofaa kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo wanaanza kuabudu miungu mingine, wanaanza kuchonga vitu, wanaanza kuweka vitu kama ndio Mungu, na watu wanasujudu, wanafanyaje? Yaani kwa sababu hawajaondoa. Unajua ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tumetokea kwenye koo na jamii yenye kuabudu hiyo miungu. Mungu wa kwako alikuwa tofauti na wa kwangu na wa mtu mwingine na wa mtu mwingine, lakini sasa tumeamini wote katika Mungu huyu aliyeumba mbingu na nchi, lazima twende huko, kwa sababu mwanadamu ameumbiwa kuabudu. Hata akizaliwa peke yake sehemu yoyote, lazima ataanza kufanyaje? Kuabudu. Atakuwa na madhabahu anayoiendea, anayoitumikia. Sasa kwa sababu tumetoka kwenye jamii ambazo mpaka zione, sio kwa kuamini, ndio utaona zimechonga tu vitu, kuna yani labda limti, labda lijitu fulani lenye umbo la tofauti, ndio wanasema ni nani? Ni Mungu. Najua kuna watu waliona wengine ng'ombe labda ndio ni mkubwa sana, ndio wakaona ni nani? Ni Mungu, au litembo. Unajua kuna wengine hawali nyama ya ng'ombe kabisa, kwa sababu wenyewe wanaamini ni nani? Ni Mungu, kwa sababu wameumbiwa kufanyaje? Kuabudu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na wanakuwa na hivyo vikorokoro na miungu na shepu mbalimbali. Niliwahi kuona sehemu fulani hawa wenye fedha fedha unaoona, yaani kuna kasehemu kabisa ameweka kakuabudu na kuna tuvitu twa kuabudia, hiyo ndio madhabahu na hataki kugusa. Unaona ikifika muda fulani anaenda pale na ameviweka mle dukani.
Chunguzi sana mkienda. Haleluya. Haleluya. Hata hivi vitu tunavyonunua hivi, hata viti hivi, kuna sehemu tulienda kununua viti, lakini sio hivi. Sio kama na hivi tulinunua hapo hapo sehemu fulani, tulienda tukanunua viti. Ametengeneza ni Mungu kabisa, na anaweka fedha. Lipo pale, lina sehemu ya kuweka fedha, na elfu kumi kumi yamejaa pale pale dukani hapo hapo mjini hapo. Yule kwake ndio nani? Ndio Mungu na ndio madhabahu. Na anaona inamfanikishia, na asipofanya hivyo kweli anapata madhara, kwa sababu anaamini yule ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanadamu ameumbiwa kuabudu. Kwa hiyo Gideoni, unaona Gideoni aliambiwa na Mungu kwamba aivunje kwanza, iondoe zile madhabahu za babu zake na ndugu zake, aziondoe ili abaki Mungu tu. Na wewe ni hivyo hivyo, huko ndani ya moyo ulielekezwa mambo, ulielekezwa mizizi, ulielekezwa vitu mbalimbali na bibi na babu. Yaani kwenye hii imeshuhudia Mungu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uliambiwa vitu mbalimbali na unapata faida. Lazima viondoe. Na wengine wanatishiwa, yani kukataa hiyo hali, wanatishiwa, wanabaki tu huku anataka Mungu, huku tena yupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nishuhudiwa mtu mmoja, yani yeye amewekewa kabisa hayo mambo kufanywa na wazazi wake akiwa mdogo, sijui anafanywaje, sijui anawekwa ukutani. Alikuwa anaeleza anawekwa ukutani, anasemewa maneno, alafu ile roho inahamia kutoka kwa mama inaambukizwa kwa yule mtoto. Akikua anaanza kuwa, akipita sehemu anaanza kuchukua mazao ya watu. Haleluya. Wengine wanasema, hiyo mimi sijawahi. Lima sasa, lima afu hauna Yesu, uone kama utapata hata manumbu saizi kalima. Kama hujapata mizizi. Yaani yule dada kaja kaolewa kijiji kimoja, wale watu ambao wanajua kinaitwa Isyesye. Alikuwa anakaa kijiji kinaitwa Mwasengo. Akaolewa akiwa amefanyiwa hivyo na mama yake kule, anaaminika anafanya hivyo. Akiwa kule mpaka ilibidi waondoke katika kile kijiji kwa tabia zilizo. Anasema sijui sasa, mimi sijui nini kilichotokea. Akipita hata kama ulikuwa unakamua maziwa, anaondoka na maziwa yote, yaani bila wewe kuona. Haleluya. Unakamua lita 5 nakuta ziko 2 au 1, mengine yote sio amechukuaje, anajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo hivi ni teknolojia hiyo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ipo sasa, watu wengine ni na wenyewe wana hiyo madhabahu, wakaenda kafunika ile mang'ombe yake yale ameyafanyia namna. Unajua nini kilitokea? Yaani kijiji chote kiliinuka. Yule dada alipopita pale, si ana mtindo huo sasa. Kabla hajamaliza lile zizi waliokuwa nakamulia kule, kunakuwa na mazizi ya ng'ombe, yani yamezungushiwa nini? Mamiti. Haleluya. Mtu mle ndani kumbe alikuwa anakamua. Yule dada kufika tu mbele akaanza kutapika maziwa. Maziwa mabichi. Unajua ukitapika unaishiwa nini? Akaishiwa nguvu barabarani. Maziwa yamejaa hivi, ametapika maziwa fresh. Hajanywa kokote, ametoka shambani kwake, amepita tu kwenye eneo la mtu. Najua mama unakuwa unaijua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ilikuwa ni taharuki kwenye kijiji hicho cha Isyesye. Mpaka yule mwanaume na yule mama ilibidi wahame kijiji, wakahamia Morogoro huko. Lakini sasa nadhani marehemu alishafariki. Ni nini? Ni madhabahu aliyoiendea. Na ukimshuhudia Mungu hataki, kwa sababu anapata nini? Sasa wewe kama maziwa hata ununui lita 3 unaweza ukachukua somewhere zikaja kule kwako, unadhani si ni kama kuna kafaida fulani, lakini mwisho wake ulikuwa mbaya. Hivi ninachokiongea mnakielewa hivi? Sasa kuna watu wana hiyo, Sasa sipo akimpokea Yesu lazima kuwe na deliverance ambayo lazima ikubali yeye mwenyewe atoke kwenye hizo nguvu mbalimbali. Wengine walitamkiwa tu maneno, mambo, kwa hiyo ndio anayaendea saizi, anakuja anayafanya hapo, anajisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yale anamuondoa mtu hawi na Mungu tena, si ana miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni hivyo, ni hivyo. Na kwenye jamii zetu inatokea sana, mtu anakupa shamba, anajua huna Mungu, anakupa shamba, unalima, kumbe unalima unamlimia, kuvuna tena huwezi kufanyaje? Kwani wangapi wanatokea hivyo? Hata hapa tu saizi hamwezi kunyosha mikono. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Anajifanya mwema kweli, kumbe anajua huyu hana kitu, madhabahu yake hii ndogo tu. Kwa hiyo ukisha kupa shamba, ukilima mazao yale tena anachukua yeye kumbe hujapata, ngoja nikupe kidogo. Naona kama ana huruma kweli, kumbe ni ya kwako tu ameyachukua. Haleluya. Ndugu zangu, lazima tuondoe madhabahu ya giza ndani ili tuwe na Mungu, kwa sababu ndiye atakayetulindia hayo mazao. Si una Mungu sasa? Mungu ndiye anajionyesha mwenye nguvu hapo kwako. Baada ya kuwa umeondoa vitu vyote, amebaki yeye tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na wengine walifanyiwa maagano yani ya ajabu kabisa makubwa, walizikwa nusu. Yote hayo ni maagano, anaachiwa kichwa tu, alishazikwa mwili mzima. Ni maagano ili apate faida fulani. Hizo zote zilikuwa ni madhabahu zinazomwendesha, zinazomuongoza, zinazomfundisha, zinazomwelekeza, ndiye anaziendea hizo. Some kitabu kile cha Kutoka. Na muda na wenyewe naona umeenda kweli. Kutoka 34 mstari wa 10 hadi 17, na unaweza ukafungua na Kumbukumbu sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kutoka sura ya 34 mstari wa 10 mpaka wa 17 na Kumbukumbu sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kutoka 34. Kutoka 34 mstari wa 10 hadi wa 17. Akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote. Na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha nikutendalo. Liangalie neno hili linalokuamuru leo. Tazama mbele yako na mtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake, ukawaoza wana wako mbele zao, nao binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Usijifanyie miungu ya kuyeyusha. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu waliotolewa Misri, maana humo njiani watakutana na watu wengine, miungu hiyo ya Wahivi, Wayebusi watakutana nayo. Haleluya!
Hata saa hizi si unakutana na hiyo miungu au utasema hujawahi kukutana nayo? Bwana Yesu asifiwe. Si hata sasa unakutana nayo miungu ya Wayebusi. Ndio maana wanakufanya vitu, wanakuambia ufanye vitu ambavyo Mungu amekataa. Haleluya. Kama mtu nampenda sana mpagani, alafu anafunga harusi. Kama unampenda basi siku nyingine uende ukatoe ukampe hiyo nini, hilo usishiriki kwenye ile nini, ile ibada, ile ni madhabahu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili uwe salama. Ndio maana nasema utakatakata madhabahu zao, maanake utaziacha, utazikataa kama alivyofanya nani? Gideoni. Watu wengi wamepotezwa na Mungu kwa sababu ya kufanya mapatano, kufanya agano, kukubaliana na yale wanayofanya na hiyo miungu yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umemkubali Yesu lazima uachane nayo ili uwe salama. Mungu anahitaji gharama, yaani wewe ujigharamie wewe mwenyewe nafsi yako kukimbia. Utachekwa, utasemwa vibaya, utadharauliwa. Yote hiyo ni katika harakati za kukuvuta uende kwa nani? Kwa huyo ibilisi, kwa huyo miungu yao. Yote hiyo ni harakati za ibilisi kukuvuta. Lazima ukatae, lazima ukubali kudharauliwa ili umpate nani? Mungu. Ndio maana anasema nakuweka katikati ya hao. Hata humu kwenye tuna watu wa mataifa wengi tu wanafanya hili, wanafanya lile, hawana Mungu, na ndio tunaishi nao. Lazima ujikatae kwamba hii Mungu amekataa, mimi hii hamna. Nataka nimuone Mungu akitenda ndani yangu, akifanya mambo makuu. Yaani utaona wewe mwenyewe mambo yatakavyobadilika. Kwanza utaona yaani hata ukikutana na pepo yaani lazima ikukimbie. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwingine hata akikuona anajisikia hivi, nimekutana na nani huyu? Hivyo ndio Mungu anataka. Yaani neema ya Mungu ni kubwa sana. Ukikataa madhabahu za Ibilisi, ukikataa, ukiondoka kwenye madhabahu za ndugu na jamaa na yaani na miungu mingine yoyote. Haleluya. Naomba mniulize maswali, tutaendelea wakati mwingine, kwa sababu hii ndio inayowarudisha watu wengi, yaani nawarudisha nyuma ili wasimuone Mungu na waone matokeo ya wokovu. Kumbuka Mungu ni Mungu mwenye nini? Mwenye wivu. Hapendi, yani naona unasema huyu tena unaenda huku, unasema hivi tena unaenda hivi. Huwezi kumwona Mungu. Haleluya. Kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye nini? Mwenye wivu. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, tumejifunza kwamba